Na nĩ tũnyitanĩte njara na
Ni katika kikao cha kuwahamasisha kina mama kuwania nyadhifa za uongozi kilichofanyika katika kaunti ya Embu. Wakati wa kikao hicho, kina mama walipewa mfano wa uongozi wa kina mama kama gavana na wawakilishi wadi wawili ambao wamedhihirisha ukakamavu wao katika kuongoza vitengo vyao katika kaunti ya Embu.
naonyesha wazi kuna uongozi ya wamama ambayo inaweza endelea vizuri, kama vile mnaona ya kwamba tuko na gavana mama, tuko na waheshimiwa wawili hapa wa wondi ambayo ni wa kike. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba tumeona wanawake wanaweza ongoza na waongoze vizuri.
Mbali na uongozi wa nyadhifa za juu, kina mama walishauriwa kutafuta uongozi wa hata kamati za mashinani kama njia moja ya kujitayarisha kwa uongozi wa nyadhifa za juu.
Uongozi wa wanawake iwe ni katika nyadhifa za kisiasa, za kijamii, kanisani ama tuseme kidini, wanawake wajitokeze waweze kusimama viti vya uongozi. Iwe ni katika mashule, waende wawe viongozi kwenye board za mashule, PA chairs, katika kanisa wawe ndio wenye viti katika zile kamati ambazo zinafanya maamuzi makuu katika jamii.
Hata hivyo, wamejulishwa kuwa sio rahisi kuwa katika nyadhifa za uongozi lakini ni wajibu wa kina mama kujikakamua na kutekeleza majukumu ya kuleta usawazishaji katika jamii.
Wale wamama wanataka kusimama ni lazima wasimame na wakiwa na msingi ya kwamba it is not easy ama si rahisi sana, kwa sababu watakutana na hizo challenges za kuwekelewa maneno, za kutukanwa na ile mambo ingine yote.
Caro Christopher, Undugu TV.